Mwishoni mwa Mei 2023 hadi kufikia sasa maendeleo ya utekelezaji ni asilimia 40. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unahusisha ujenzi wa madarasa 41. Sambamba na hiyo kuna vyoo 52 vinavyozingatia mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum. Ndani, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna maabara mbili za kisasa ya chemistry pamoja na ya physics. Pia kuna maktaba ndani pamoja na ukumbi kwa ajili ya mitihani na shughuli nyingine za wizara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utakapokamilika unagharimu jumla ya pesa za Tanzania bilioni 6.1 na hadi kufikia sasa mkandarasi ameshalipwa chini ya nusu ya malipo ya mradi mzima.
Niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi nzuri anayoifanya ambayo imeleta mapinduzi makubwa, na pia anafanya kazi nzuri za kuendeleza na kutekeleza malengo ya mapinduzi ya Zanzibar, vile vile na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Mheshimiwa Rais Mwinyi ni kiongozi mwenye busara, hekima, chapa kazi, mwenye kuwatumikia wananchi wake kwa kuwaletea maendeleo wanayotaka kwa kiasi kikubwa. Naamini ndugu zetu wa Zanzibari mnaona kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na Mheshimiwa Rais Mwinyi ameendeleza umoja, mshikamano, amani na utulivu hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake, kitendo ambacho kimeendelea kuchochea katika kuelekeza shughuli za maendeleo kwa wananchi. Mwenyezi Mungu amzidishie afya njema, hekima na busara katika kuwatumikia wananchi. Serikali yetu chini ya Dr. Mwinyi imeanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vyuo vitano vya kisasa vya mafunzo ya amali kote nchini. Ujenzi wa vyuo hivi utakamilisha shabaha ya serikali kuwa na chuo cha amali kikubwa kabisa na cha kisasa katika kila wilaya ndani ya Zanzibar yote, Pemba na Unguja. Haya ni mabadiliko makubwa sana na ni maendeleo ambayo tunatakiwa tuiringie na kumuenzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Serikali vile vile inajenga ofisi za elimu za wilaya na kuzipatia vifaa ambavyo vitawezesha wataalamu wetu kufanya kazi zao vizuri ngazi ya wilaya. Haya yote yanatokana na mwendelezo wa maadhimisho ya kutimiza miaka 60 ya Mapinduzi. Ndugu wananchi, nirudie tu kuwaambia kwamba jitihada hizi zinazoimarishwa sasa kwa kujenga miundombinu kama hii ni kwa ajili ya kuwawezesha walimu wetu kufanya kazi kwenye maeneo safi na salama na yenye viwango. Na kutokana na ukweli huo, ndugu walimu na wanafunzi, nataka niwahakikishie kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi, Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwamba tutaendelea kuimarisha miundombinu ya elimu kwa lengo la ndugu zetu walimu mfundishe katika mahali sahihi. Na hapa sasa tunataka kuhakikisha kwamba walimu wanapatikana katika shule zote hapa nchini, ambapo jumla walimu 1500 watatarajiwa kuajiriwa katika mwaka huu wa fedha, ili kuwezesha kuwapunguzia mzigo wa vipindi mlionavyo walimu mlioko madarasani sasa. Nieleze kwa kifupi kuhusu mafanikio yaliyopatikana upande wa sekta ya elimu katika kipindi cha miaka 60 ya Mapinduzi. Sina shaka kabisa kwamba mtakubaliana na maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Leila, waziri mwenye dhamana ya elimu hapa Zanzibar, lakini na mimi nidokeze kidogo. Moja ni kuongezeka kwa bajeti ya sekta ya elimu kutoka bilioni 265.5 kwa mwaka 2021/22 hadi kufikia shilingi bilioni 457.2 kwa mwaka wa fedha 22/23. Piga makofi kwa Dr. Mwinyi kwa sababu hilo ni ongezeko la asilimia 72. Lakini pia kuenea kwa miundombinu nchini kote na hivyo upatikanaji wa elimu kuwa ni haki ya msingi kwa kila mtoto popote alipo bila ubaguzi. Na katibu mkuu wetu ameeleza bajeti ijayo fedha inaongezwa tena na ina mpango wa kujenga magorofa kama haya 25 Pemba na Unguja. Piga makofi kwa serikali yetu.
Vile vile kuongezeka kwa idadi ya shule zinazotoa elimu ya maandalizi, kule bara tunasema elimu ya awali, kutoka shule moja ya mwaka 1964 hadi kufikia skuli 891. Piga makofi mengi sana kwa Dr. Mwinyi. Lakini pia katika kipindi hicho shule zinazotoa elimu ya msingi nazo zimeongezeka kutoka shule 62 mwaka 1964 hadi shule 649 leo hii. Piga makofi mengi sana kwa Dr. Mwinyi. Shule za sekondari na zenyewe zimeongezeka kutoka 5 mwaka 1964 sasa ziko 318. Piga makofi mengi vile vile. Uandikishaji wa wanafunzi katika ngazi zote za elimu, maandalizi, msingi na sekondari umeongezeka kwa kiasi kikubwa kutoka wanafunzi 25,432 mwaka 1964, leo hii tuko 592,781. Piga makofi mengi kwa Dr. Hussein Mwinyi Comrade. Vile vile matokeo ya mitihani ya taifa kwa wanafunzi wetu yameimarika kwa kiasi kikubwa. Lakini upande wa kidato cha sita nao matokeo ya mitihani yameonyesha kuwa kati ya wanafunzi 2587 waliofanya mtihani huo, wanafunzi 2570 sawa na asilimia 99.3 wamefaulu na kuendelea masomo ya vyuo vikuu. Serikali yetu imefanikisha kuanzisha tawi la chuo kikuu cha teknolojia kinaitwa Institute of Technology Madras IITM cha India, ambacho ndiyo chuo cha kwanza kwa ubora nchini India, na uwepo wa chuo hiki kunaifanya Zanzibar kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na tawi la chuo kikuu hicho. Piga makofi mengi sana kwa Dr. Mwinyi kwa kuifanya Zanzibar kuwa ni taifa la kwanza kuwa na chuo kikuu cha teknolojia. Haya ni mageuzi makubwa sana.